Karibu kwenye somo la leo linaloletwa kwako na Mchungaji Glorious Shoo wa Kilimanjaro International Christian Center.
Leo nitazungumza mahali sahihi pa kutua mizigo yako. Unaweza ukajiuliza mizigo ninayoizungumza ni ya namna gani, lakini watu wengi wamekumbwa na mambo ambayo hawana mahali pa kuyasemea. Watu wengi wamekumbwa na mizigo ambayo imekuwa mizito kiwango cha kwamba imewaletea depression au imewaletea msongo wa mawazo. Wengine wanateseka na wengine hata hali yao imeendelea kuwa mbaya kwa kuwa hawapati fursa ya kufungua mdomo na kusema yanayowasibu. Na sababu kubwa ni kwamba hawana wanayeweza kumwamini akawasaidia bila kusambaza mambo yao. Unajua, mambo ambayo yamekukumba, inawezekana mizigo hii ikawa ni madeni, inawezekana ikawa ni mahusiano, inawezekana ikawa ni watoto wameharibika, inawezekana ikawa ni kazini hakuna maelewano, inawezekana pia ikawa ni misiba ya aina mbalimbali iliyowahi kukutokea. Lakini ninayo habari njema kwako juu ya mahali sahihi pa kutua mizigo. Na mahali sahihi pa kutua mizigo tunayapata kwenye maandiko, kwenye kitabu cha Mathayo mlango ule wa 11 mstari ule wa 28. Biblia inasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Biblia inaendelea kusema, jitieni nira yangu, jivikeni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Bwana Yesu with confidence, kwa ujasiri kabisa anasema, njooni, njooni kwangu ninyi nyote, nyote, sio sehemu ya watu, sio aina fulani, sio dhehebu fulani, sio dini fulani. Amesema ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kitu cha ajabu ni kwamba Yesu anataka mzigo umpelekee wewe, sio yeye aje akunyang'anye mzigo wako. Yeye anasema unajitia nira yake, unajifunza kwake. Haina maana ya kwamba akiondoa mzigo wako, haina maana ya kwamba hutakutana na changamoto yoyote. Tofauti ni kwamba utakapokutana na changamoto ukiwa una Yesu Kristo moyoni mwako, changamoto ile inageuka kuwa fursa. Changamoto ile inageuka kuwa mahali pa kujifunza. Unapita na Yesu na hutahitaji kuogopa, kwa maana amesema aina ya mzigo utakaopita nao utakuwa ni mwepesi, aina ya nira utakayokuwa nayo itakuwa ni laini, na ndivyo anavyosema utapata raha nafsini mwako. Umewahi kuwaona watu ambao wana afford kucheka, wanamudu kutabasamu wakati ambapo ulifikiri wasingeweza kabisa kutabasamu? Niliwahi kuwasikia watu ambao walikutana na mambo magumu, lakini bado ndani ya mioyo yao walisema ni salama. Alikuwepo mtu mmoja kule Marekani, alikuwa ni wakili, alikuwa ni mwanasheria. Nyumba yake yote ya biashara iliungua, na akaamua yeye na familia yake wasafiri waende Uingereza kwa meli kwa ajili ya kupumzika. Wakiwa njiani, familia yake wakiwa njiani, yeye akabaki nyuma, akasema atakuja na meli inayofuata kwa sababu alihitaji kumalizia baadhi ya mambo. Lakini njiani alipofika mahali, alikuta familia yake yote imezama kwenye maji. Na ndipo akaambiwa ya kwamba familia yako, meli waliokuwa wakisafiria, hapa ndipo ilipozama. Huyu mtu alikaa chini akaandika wimbo ambao unapendwa sana siku za leo, unaitwa Ni Salama Rohoni Mwangu. Akasema, nionapo amani kama shwari au nionapo shida, yeye Mungu amenijulisha katika mambo yote ni salama. Nijapopita katika shida, moyoni mwangu ni salama. Hii ndiyo ile amani ambayo Yesu Kristo amesema utapata nafsini kwako. Hii ndiyo ile raha ambayo Yesu Kristo amesema utaipata nafsini mwako. Nataka nikuombe ya kwamba umkabidhi Yesu Kristo maisha yako, umkabidhi mizigo yako, umwendee, umwambie, sikukabidhi tu mizigo, hata mimi mwenyewe najikabidhi kwako. Mama mmoja alikuwa akisafiri na akawa hatui mzigo kwa sababu alikuwa anafikiri akiutoa akiuweka kwenye gari atalipishwa nauli. Lakini cha ajabu ni kwamba mzigo ulikuwa ndani ya gari na yeye alikuwa ndani ya gari.
Usiwe kama mama yule, amua leo ya kwamba utatua mizigo yako, huhitaji kusafiri nayo, kwa maana Yesu amesema ataibeba. Mungu na akubariki. Naomba umwambie Yesu kwa kinywa chako kwamba mimi ni mwenye dhambi, na ukiri kwa kinywa chako ya kwamba wewe huwezi kujiokoa mwenyewe. Ataingia moyoni mwako, atakupa raha nafsini mwako.